Sunderland the only one kwenye swala zima la uchakachaji wa jezi ama utengenezaji wa jezi? Maana tumeona msimu uliopita katika Simba Day, mpaka nafika Simba Day kulikuwa hakuna jezi za Simba, watu wamelalamika. The only one Sunderland, unamwambia nini kwa swala zima la utengenezaji wa jezi? Tahadhari ipi?
Kwanza niseme kitu kimoja. Simba ndo timu ambayo inafungua fursa kwa vijana wa Tanzania ambao wanahitaji kufanya vitu vikubwa ndani ya Simba. Simba toka Mo Mohamed aichukue mpaka wakati huu sasa hivi tumeshuhudia vijana wengi wa Kitanzania wakifunguliwa milango ya fursa na kufanya vitu vikubwa ndani ya Simba. Na hii ni maana halisi taasisi kama Simba inapokuja na mwekezaji mzalendo, unaelewa, wa nyumbani, na sisi tunataka haya matunda yabaki nyumbani. Je, fikiria leo Tenda angekuwa anagombania Adidas au Nike, unaelewa ingekuweje? Lakini Tenda wanashindanishwa watu wa nyumbani, kinawekwa kiwango cha pesa cha kutosha, na bahati nzuri yule mwenye kiwango kizuri anachukua tenda anafanya kazi. Kabla ya Sunderland alikuwepo Vunja Bei. Na kabla hatujaachana na Vunja Bei ni kwamba Mpunga tenda ilitangazwa tena na watu wakawepo mezani watu wawili, Sunderland na Vunja Bei. Kwa hiyo Sunderland kaweka mzigo mrefu zaidi. Kwa hiyo mzigo mrefu zaidi unafikiri kwa mwaka mmoja ni B2, kwa hiyo miaka miwili ni B4. Unaona, kwa hiyo unafikiri kwamba ni mzigo mrefu zaidi Simba anaenda kuuchukua, na ni historia ya kwanza ndani ya nchi hii, na tunaendelea kuweka historia mpya. Sisi ni watu wa kutengeneza historia, wengine wanafuata nyuma. Kwa hiyo niseme kwamba tahadhari anayopewa Sunderland is the only one, kwa sababu yeye kwanza ni wa kwetu, ni Msimbazi mwenzetu, unaelewa, anajua mahangaiko yetu, anajua huruka yetu wana Simba, anajua tamaa zetu na fikra zetu wana Simba. Nimwambie tu kitu kimoja. Kwanza tunahitaji mwezi wa 8 tarehe 8 tuna wiki yetu ile ya Simba Day, Simba wiki. Tunahitaji bwana Sunderland ajitahidi ndani ya huu mwezi wa 6, mwezi wa 7 kwenye tarehe 15, tarehe 20, 29 zishuke jezi za Simba mpya za kwenda kwenye msimu, wa kwenda kwenye msimu. Tunahitaji tunapoenda kwenye tamasha letu la Simba Day, kila mwana Simba apige uzi mpya wa kutoka kwa Sunderland is the only one. Unaelewa eh? Ehe, hicho ndo kitu tunachokihitaji cha kwanza. Pia sisi kama wana Simba tuna vitu vingi. Tunahitaji zile sekafa zetu za nani. Tunahitaji vitu vingi, kwa hiyo atengeneze sendo hizi nini, atengeneze vitu vingi. Jezi zetu kwanza, jezi za watoto. Jezi zetu za watoto kumekuwa kuna shida sana hapa. Zinaletwa jezi lakini hazileti kwenye viwango ambavyo vile tunavyovihitaji sawa na jezi za wakubwa. Unaelewa eh? Mimi nikiangalia jezi zangu za mtoto wangu nilizonunua nyingi ziko matilio yake yako low sana, yani haziko kwenye viwango. Unaelewa? Kwa hiyo tuletee na jezi za watoto nzuri, unaelewa, nzuri kabisa kama hizi za wakubwa ambazo tunazozivaa, ni jezi bora zenye quality, unaelewa? Yote kwa yote aangalie soko linasemaje, soko la jezi. Asiangalie Tanzania, aangalie duniani. Usilete jezi mnadi jezi, watu sasa hivi wanaangalia sana quality. Quality wanaangalia sana. Usije ukaleta jezi afu zikawa zinadoda pale. Sisi mashabiki tunaoipenda Simba tutanunua tu, lakini jezi ukivaa kwa kweli, ukipiga maji mara ya kwanza, mara ya pili ukipiga pasi, jezi hamna kitu.
Kama batiki.
Kaa batiki. Kwa hiyo ni shida, nimwambie tu alete jezi yenye ubora. Bwana Simba tupo, tutanunua jezi popote. Yeye atangaze. Ila kingine nimwambie Vunja Bei. Yeye ni mfanyabiashara mkubwa wa nguo, unaelewa? Ashirikiane na mwenzie na Vunja Bei, zikitoka mzigo ajitahidi kusambaza. Unaelewa, sambaze sana. Ila niwaambie kitu kimoja. Mimi huaga nasafiri naenda mikoani. Naenda mikoani huko Morogoro ndani ndani huko vijijini vijijini huko Mlimba wapi huko Mpanga Mpanga wapi huko. Watu wanahitaji sana jezi za Simba. Wanahitaji sana jezi za Simba huko vijijini hazifiki. Nilipata bahati ya kuongea na masupplier wa Vunja Bei, walikuja mpaka Morogoro mjini. Nikawaambia mmefika Morogoro mjini, kuna hatua kadha tu kufika Morogoro huku vijijini huku, vijiji huku Mlimba Mlimba huku sasa hivi watu wanavuna. Wanahitaji hizo jezi. Yaani kule ukienda kumwambia mtu wewe hata ukipiga gharama yako, sababu jezi 35,000. Yeye hata akipiga gharama yake akienda kuuza kule jezi 40,000 watu wananunua. Lakini jezi hakuna. Mtu anaagiza jezi huku, mtu anamdanganya anaambia jezi inauzwa 70,000 na mtu anatoa na hela mpaka nauli anakupa. Mtu anataka jezi ya Simba. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wajitahidi kuwa na masupplier wa kutosha. Bwana The Sunderland is the only one, ajitahidi kuwa na masupplier wa kutosha. Ukishindwa hivyo, wapo watu, wapo vijana wa kujitoa, wanajiita wamachinga.
Unaelewa? Tengeneza jezi safi, mpe peace, mwambie hizi zipeleke Morogoro. Wapo wanatoka Dar wanaenda Morogoro, wanapeleka vyombo, wanapeleka nini. Wapo unaweza kutengeneza vijana wako hivyo. Unaelewa? Msimu tayari jezi zako tayari ushatengeneza, huyu unampa pisi zake 50, huyu pisi zake 100, pisi zake ngapi? Wasambaze wale vijana wa machinga vijijini. Unaelewa? Wewe wanakuletea hela yako, mradi uwape quality jezi nzuri. Unaelewa? Kwa kweli tunahitaji jezi zisambae, jezi zisambae sana sana sana. Jitahidi sana kusambaza jezi, awe na watu wa kutosha kusambaza jezi, na akishusha jezi hatutaki tugombanie, kwa sababu kuna kawaida ziwe nyingi za kutosha. Kila mtu aende kwa kujinafasi, anunue jezi ya Simba. Unaelewa, wiki yake ile ya Simba Day anatinga uzi wake, anaenda zake uwanjani pale kwa Mkapa, unavyosherehekea Simba Day yako na familia yako, umevaa jezi mpya. Kwetu sisi furaha sana.
Sawa, tutoke hapo. Majirani zako Yanga, hichi ambacho kinachoendelea, baadhi ya wachezaji ambao walioondoka na hawa ambao waliobaki. Wengi mashabiki wa Simba wanahoji kwa nini Peter Banda mpaka hii leo naye pia yupo, au uende ikawa tusubiri, uende ikawa naye baada ya siku za karibuni anaanza kuja kutangazwa thank you aondoke. Tunamuona John Raphael Bocco, top scorer wa muda wote kwenye kikosi cha Simba pamoja na timu ya taifa ya Taifa Stars. Tuanze na Peter Banda. We ni mdau wa soka, vile vile ni mwanachama wa Simba. Unadhani Simba wakija kutangaza Banda aondoke, unadhani Banda atakuwa ni sehemu sahihi ya kuondoka kwenye kikosi cha Simba?
Banda ni mchezaji ambaye mashabiki wa Simba, viongozi pia bado tuna matarajio nayo makubwa sana. Lakini kwa muda aliyokuwepo misimu zaidi ya miwili ndani ya Simba, kuna vitu bado hajakliki, lakini tunajipa matumaini kwa sababu ni mchezaji mdogo. Pia majeraha yalikuwa yanamsumbua sana. Kwa hiyo jukumu la kumwacha Peter Banda nafikiri lipo kwenye uongozi wa Simba. Unaelewa, uongozi wa Simba ndio jukumu hilo sasa hivi wanalo, kwamba tutampa thank you au ataendelea kuwepo kwenye kikosi chetu cha Simba msimu unaokuja ili tuzidi kumwangalia hata tunavyomtoa tulizike. Ukimuuliza shabiki yoyote wa Simba, hata mimi mwenyewe nikiwemo, bado sijalizishwa na kiwango kabisa kile neti cha Peter Banda. Tunamhitaji Peter Banda. Kwa hiyo kama bado tunamhitaji, labda viongozi wanaona ngoja msimu pia tumwache kwa sababu bado ana mkataba, tumwangalie, labda msimu unaokuja tutaangalia nini kitakachokuja baada yake, baada ya kuonyesha kiwango cha msimu huu. Ni mchezaji ambaye bado mdogo, ana muda mzuri wa kucheza, majeraha alikuwa anamsumbua. Sasa hivi Simba inaenda kuimarika kuanzia kwenye benchi la ufundi, sawa eh? Benchi la ufundi, kuanzia benchi la ufundi kwa wachezaji, yani kote kunaenda kuimarika. Kwa hiyo kiwango tulichokiweka cha msimu huu ni kiwango ambacho tulikuwa tuna gepu sana wachezaji kuumia kwa injury. Injury walikuwa wanapata sana. Pia ilikuwa inachagizwa na watu waliokuwa kwenye benchi la ufundi. Unaelewa? Kwa hiyo msimu huu inaenda kuimarishwa na msimu huu tutabaki kwao kwa wachezaji watuonyeshe kile kitu sisi tunataka. Kwa hiyo naona Peter Banda ni jukumu la viongozi wamebaki nalo, kama wataamua wao kumwacha, wataamua kumbakisha ni wao wenyewe, au wataamua kumtoa kwa mkopo ni wao wenyewe. Umemzungumzia John Bocco, John Raphael Bocco, Papa. John Bocco ni mchezaji mwandamizi ndani ya Simba mpaka sasa hivi, mchezaji mwenye nidhamu, ni mchezaji ambaye kwa umri wake bado anaonyesha kiwango. Umemwangalia hata mechi ya juzi ya Sama Kiba, ana score goli zuri kabisa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado anahitaji yote kwa yote. Sijajaribu kumfuatilia details zake undani, lakini naona Simba wanataka kutengeneza kitu kimoja. Sisi hatutaki kuwaacha wachezaji kwa masikitiko. Sisi tunataka tuwaache wachezaji waendelee kuipenda timu yao. John Raphael Bocco, kwa tetesi nilizozipata za awali kabisa, viongozi wanaweza wakampa mkataba, yani wanaweza wakamwacha kwa kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja au nusu mwaka. Wana malengo naye ya kuja kuwa kiongozi ndani ya Simba. Sasa sijajua atawekwa kwenye engo ipi, viongozi wanajua, na lini atakuwa kwenye sehemu ya uongozi wa Simba viongozi wenyewe wanajua, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha akili ya hali ya juu zaidi, kwa sababu unajua ili uwe kiongozi watu hawaangalii labda umesoma, wanaangalia jinsi gani unavyoweza kukabiliana na matatizo, jinsi gani unavyoweza kutatua matatizo ya wenzio, na ndio maana unaitwa kiongozi. Kwa hiyo kwa wakati huo ambao Simba tunaenda kwenye mabadiliko makubwa, viongozi wametupa jicho kwa upande wa wachezaji tuliokuwa nao. Tunamwona John Bocco ni mwandamizi, pia ni Mtanzania, anafaa kuwa kiongozi ndani ya Simba. Kwa hiyo yote kwa yote anaweza akastaafu akiwa ndani ya Simba kama kiongozi, au tunaweza tukampa muda kidogo wa kuendelea, kwa sababu John Bocco akiwepo na wachezaji wengine ni rahisi kuwatia moyo wenzie kwamba sisi tulishapambana na Al Ahly tukafanya hivi, tulishapambana na fulani, twende, tunaweza. Sasa unajua wachezaji kwa wachezaji wakipeana hope, afu mchezaji mkubwa kama John Raphael Bocco, hata wale wengine wanapata matumaini kwamba huyu ni legend wa timu, afu anatuambia hivi.
Ya, tunaweza kufanya kitu. Unaelewa? Kwa hiyo huwezi kuwapurusa wachezaji wote afu ukaacha hamna hata mtu wa kuhamasisha. Inakuwa sio hakuna mtu mzima wa kuhamasisha, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo viongozi pia hilo nao ni jukumu lao, wanaweza wakambakisha, wanaweza wakamtoa kwa mkopo, wao wenyewe wanajua wanachokifanya.
Sawa. Huyu ni Nyami Simba, tunazungumza hapa ya kimichezo. Siku 4 zime